Ina maana abana bapi batifulaga duhu? Hmm? Ina maana mwangaluke atabanyaga giki angu? Hmm? Hawa watu weusi hawapumzikagi, iwe mchana iwe usiku, wenyewe wambo tu. Sasa hapa nikachanganyikiwa, sijui nianzie kushoto ama kulia. Yaani onene nalesama gete elelelelo lyenele haya, bora tu nihame.
Uwe uliona wapi mtu akifa anazikwa na sanda nyeusi? Na ni tamaduni za wapi mtu akifa anavishwa sanda nyeusi?
Mzee Juma, shikamoo.
Marahaba, ujambo mwanangu Salome?
Sijambo, za siku?
Nzuri, upo?
Nipo.
Eh, uonekani.
Nipo, si unajua mambo mengi na kulima kunachangia.
Sasa mwanangu Salome, ni hivi. Nilikuwa nataka ile shamba la kule chini Mugani uniuzie.
Lile lilolima visamvu vingi?
Eh.
Baba, lile shamba kuliuza inakuwa kazi kidogo. Kwa sasa hivi siwezi kuuza shamba.
Sawa, maanake na mjukuu wangu pale nyumbani. Tunajua watu hatuishi milele.
Eh, kweli.
Nataka nikinunua ile shamba nimwache nalo. Siku yoyote unaweza ukashangaa Mungu amekuchukua. Kwa hiyo ukitaka kuliuza naomba usimpe mtu mwingine, unipe mimi.
Basi sawa, hamna shida. Kwa kuwa umeshaniambia nikihitaji kuliuza nitakutafuta.
Kuna kitu kingine Salome. Hivi hapa kijijini kwa nini watu wananiita mimi mchawi?
Mchawi?
Ndivyo hivyo wananiita hivyo. Hivi ulishaona mimi nimemloga mtu? Au nifanye uchawi kwa mtu? Au ulishasikia mimi ninawanga?
Hapana.
Sasa leo hii kwa nini watu wananiita uchawi mimi?
Kweli wanakukosea Mzee Juma. Lakini kuna muda inabidi ufunike kombe mwanadamu apite. Jaribu kuachana tu nayo mambo, jaribu kuwasamehe. Uzuri kitu sio cha kweli na hakina ukweli wowote, unaachana nacho tu, mambo mengine yanaisha.
Ukweli unauma. Kwanza uchawi ni tamaduni zetu sisi wa Afrika ambao tumerisishwa na mababu zetu. Eh? Leo hii sawa, hata niwe mchawi, nimemloga nani? Sasa watu wa kijiji wananifuatafuata na mimi sipendi. Salome, leo hii nikuite nianze kutangaza huko mtaani, huko kijiji chote wajue kwamba Salome mchawi, utajisikiaje?
Utajisikia vibaya.
Sawa. Sasa tuachane na hayo. Nasikia hapo una mgeni nyumbani.
Ni kweli ni mdogo wangu.
Mdogo wako yeye. Umeshamtambulisha kwa viongozi?
Bado sijamfikisha, ila nilikuwa na mpango huo kwa sababu amekuja hata siku 3 hana.
Yaani natakiwa umtambulishe kwa viongozi ili kusudi hata tatizo lolote likitokea viongozi wanaweza kukusaidia.
Sawa.
Uje umlete na kwangu nimjue.
Sawa, hamna shida.
Alafu Salome, ukimwambia mtu mchawi ujue mnawanga naye.
Mauzauza jamani, mauzauza kijijini kwetu minaona mauzauza, mauzauza jamani, mauzauza kijijini kwetu minaona mauzauza, huku hali sio shwari, bora jana
Ishi kwenda kwa waganga,
Naona mauzauza.
Mchana mganga, usiku ndiye mwanga.
Jamani mauzauza.
Shuka nyeusi kwetu ndiyo sanda.
Ninaona mauzauza.
Haya ni maajabu,
Kuzikwa na sanda nyeusi.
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 Kwani kametokea kanini?
Yaani kaka, mimi mwenyewe hata sielewi. Maana nilikuwa hapo nyumbani napika nikaona kina Sida wamemleta wamembeba. Wanasema wamemkuta ameanguka kule.
Bao langu katoto kangu katakuwa kamepona kweli?
Mtoto ni mzima kaka.
Wewe umepimaje? Yaani hapo ni kusema tu ishara. Mungu asaidie.
Mungu atasaidia kaka.
Anyway, tuachane na hayo. Vipi sasa mauji?
Yaani kwa swala la uji kaka, ndio nilikuwa niko napika. Nimeweza kupika viazi nikataka kupika na uji. Ndio akawa amemleta wifi na vile viazi nikawapa kina Sida wakala.
Hala wapi? Nebane katololo nena nsolo nene. Yaani wenyewe kuja tu mpaka wale na maviazi. Si wangeacha tu ningemfuata mimi mwenyewe.
Kijiji chetu kina kiranga, kila siku majanga, mchana mchana wanawanga.
Shikamoo babu.
Marahaba bibi, ujambo?
Sijambo.
Unatokea wapi?
Nimetoka huko kwa rafiki yangu.
Haya. Lakini bibi, ulishawahi kulogwa?
Kulogwa?
Unatamani kulogwa?
Hapana.
Nilishafanya kitu chochote cha kishirikina nyumbani kwenu?
Kwani babu mimi nimefanyaje?
Kwa nini unaniita mimi mchawi?
Kaka una shukrani. Yaani wamemtoa kule mbali kote wamemleta paka hapa.
Sina shukrani. Kwa hiyo mimi punda. Tapiga mateke sasa hivi hapa. Mmeniuzi kweli.
Walikuwa wana njaa ndio maana nikawapa wakala.
Walikuwa na njaa wapi? Mimi mwenyewe najua nimeshika jembe huko mara ngapi. Sasa mimi hebu acha nikachukua yale mafanado.
Panado?
Na mafilo setamo.
Filo?
Setamo. Tukichukua yale mafanado na mafilo setamo tukachanganya na ngwatia na ngwarobaini na mamigagani tukayachemsha vizuri, si atampa uhahuheni.
Kaka, hayo mamgagani sijui mamwalovela sasa ametokea wapi tena? Mimi najua ni paracetamol na Panado.
Kumbe na wewe ni mshamba. Yaani ukichukua ngwatia, sawa, ngwarobaini, tukaweka hayo mafanado na mafilo setamo tukayachemsha vizuri kabisa, yanaleta ile anti matiba zonkiza.
Hamna, mimi sijawahi kuona.
Sasa mimi acha nikayafate hayo. Cha kuzingatia, viazi vyangu viwili ni vikute. Yaani hata mgonjwa akiamka asiviguse. Akivigusa tu aende.
Kaka, viazi vyote nimekwambia niliwapa kina Sida wakala.
Mimi sitaki kujua hayo. Ehe.
Mimi babu sikusema hivyo. Haki ya Mungu tena mimi sikusema hivyo.
Ulipokuja nyumbani kwangu ulitumwa na mwenyekiti au ulikuja kufuatilia maisha yangu?
Mimi ulivyonituma nilivyotuma nilete taarifa kwako, unaitwa na mwenyekiti ndo nikaa nimekuja kukuletea taarifa unaitwa.
Mimi najua kila kitu.
Ulitoka nyumbani kwangu ukaenda kumwambia kaka yako mimi ni mchawi. Si unataka uone macho ya wachawi? Una hamu ya kuona macho ya wachawi? Nenda kaendelee na shughuli zako.
Kijiji chetu kina kiranga, kila siku majanga, mchana mchana wanawanga.
Babu nisamehe kia Mungu, tena nakuapia mimi sitarudia.
Sasa nenda na usifuatilie maisha yangu tena. Toka, ondoka kabisa.
Wanakufa watu hadharani. We uliona wapi mtu akifa anazikwa na sanda nyeusi?
Yaani mambo hivi mimi ndo aga siyapendi. Yaani ndo maana aga naamua kufanya maamuzi yangu kama mimi tu. Da. Mpaka sasa hivi jamani, dakika 5 ndo zote hizo. Yaani mimi nimeshachoka jua lote la saa 6 kweli jamani.
Twende sasa tuwahi.
Subira kwanza hawa. Maana kuna kitu nataka kuongea mimi na wewe. Maana tukishinda msibani tutapata muda wa kuongea.
Kitu gani?
Hivi hawa kifo cha huyu kijana Navi unakionaje?
Mimi nachojua mtu kafa kafa, wote tuta msibani, mambo ya kujaji sijui nakielewa. Mimi naona tu kawaida kufa, Mungu ndo alipanga.
Tumia akili, wewe ni mtu mzima. Ni kijana mdogo sana yule. Kwa nini kifo chake ni cha kutatanisha sana? Wewe ni mtu mzima. Wewe yaani unachowaza ni kuchukua mtandio na kujitanda twende msibani. Fikiria. Hivi hichi kijiji mbona kina visa vingi sana? Na kwa nini wasife wazee, wasife wamama, wafe vijana tu? Kwa nini? Yaani mimi hichi kijiji tunapoelekea nimekichoka. Nikimwambia dadangu, dadangu ananitukana. Nimeshashuhudia mauzauza mengi sana kwenye hichi kijiji. Na ni ya ukweli, nimeshuhudia mimi kwa macho yangu, lakini kila ninayemwambia anakataa. Dadangu mimi anafikia tu kunitukana kuniambia nirudishe kwa mama. Ilo nimelizia. Mimi anirudishe kwa mama tu, siwezi. Yaani nimeshachoka. Siwezi kabisa mimi.
Ina maana wewe bado na imani ya wachawi? Bado na imani kabisa kwa waganga wapo, wachawi wapo. Bado na imani hiyo?
Haya maneno yangu ninayoyaongea mimi utakuja yakumbuke pale ambapo mimi nitakuwa nimesharudi kwa mama yangu na kupatia taarifa. Ukiona ya msingi yachukue uweke kwenye akili yako. Ukiona sio ya msingi yatupe chini, alafu utakuja uyakumbuke maneno yangu. Naitwa Amina, utayakumbuka maneno yangu.
Yaani mimi hata siamini kama wachawi wapo. Siamini kabisa, anavyoniambia sijui wanaroga, sijui wanafanya nini. Nikuulize kitu. Wewe ushawahi kurogwa?
Wanakufa watu hadharani.
Kwa nini umekuja kwenye mji wangu?
Nisaidie, naomba unisaidie, mimi sijafa. Walionichukua ni mzee Juma na wenzie, wamenichukua na kwenda kunihifadhi ndani kwake mzee Juma.
Kijiji chetu kina kiranga, kila siku majanga, mchana mchana wanawanga. Kijiji chetu kina kiranga, kila siku majanga, mchana mchana wanawanga.
Mgeni njoo kwa tahadhari, kijiji hiki ni hatari, utapotezwa uende mbali. We uliona wapi mtu akifa anazikwa na sanda nyeusi? Na ni tamaduni za wapi mtu akifa anavishwa sanda nyeusi?
Msukule mchana saa 7, kafa leo kuzikwa siku 7, watoto wadogo wanaloga.
Wanakufa watu hadharani, watu hadharani, wanarogwa watu hadharani, watu hadharani.
Usiku hatulali, kila siku majanga, tunaishi kwa tahadhari. Usiku hatulali, kila siku majanga, tunaishi kwa tahadhari.
Mauzauza jamani, mauzauza kijijini kwetu minaona mauzauza. Mauzauza jamani, mauzauza kijijini kwetu minaona mauzauza. Huku hali sio shwari, bora jana leo hakuna afadhali. Mauzauza
Tunaishi kwenda kwa waganga,
naona mauzauza
mchana mganga, usiku ndiye mwanga.
jamani, mauzauza
Shuka nyeusi kwetu ndiyo sanda.
ninaona mauzauza.
Haya ni maajabu,
Kuzikwa na sanda nyeusi,
haya ni maajabu,
kuzikwa na sanda nyeusi,
haya ni maajabu.
Kuzikwa na sanda nyeusi.